Sisi tuwe mabalozi wa kwanza wa kumsemea mema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kumtakia mema katika uongozi wake na kuendelea kuyanena mema ya rais na kusema kwamba hata wewe ukisimama kwamba mimi ni mfano. Yaani watu wasije wakasema Samia yeye amefanya kitu gani, yeye sijui Mheshimiwa Rais afanye kitu. Hapana. Useme Rais Samia anafanya kazi, na mfano wa Rais Samia ni mimi, kwa sababu mimi ninasoma bure, na huyu mama anapeleka hela sehemu naosoma, analipia mtihani, anawalipa walimu, sawa? Analipa na nini? Nadhani sijui analipa walimu, analipia mitihani, analipa na kila kitu. Na tulikuwa tunaongea na wakuu hapa, wanasema huu mradi unapaswa uendelee kuboreshwa, na sisi tukasema hatutoishia hapa, kwa sababu nimeongozana na viongozi, kila mtu kuna vikao anaingia. Hizi ajenda zetu tutafanya nini? Tutazipenyeza. Kwa ndugu zangu na wadogo zangu, niwatieni moyo sana. Hakuna elimu ambayo inamkwamisha mtu au hakuna elimu iliyotengenezwa kwa ajili ya kusema kwamba inakuwa ngumu kwa ajili ya kuwakwamisha watu. QT ni elimu rahisi sana. Na ni elimu rahisi kwa sababu wakati mwenzio anaingia form 1, wewe unasoma madarasa mangapi? Mbona mnakuwa wapole? Madarasa mangapi? Yes, form 1 na form 2. Ugumu, ukisema shule ngumu, ndugu zangu, ukirudi mtaani ni pagumu sana. Lakini ukiweza ukasema shule sio ngumu na ukasoma vizuri, basi ujue tu ya kwamba huku mtaani utarahisisha maisha. Na mtu asije akakwambia oh, kusoma sana ni uoga wa maisha. Yeye ndio muoga wa maisha, kwa sababu kila siku tunasisitizwa kwamba tusiache kusoma kwa sababu maisha hayatoacha kufanyaje? Kutufundisha. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatie moyo. Someni sana. Sisi ni viongozi wenu, jengo la CCM mnalijua na nyinyi ni vijana. Mtu yote mwenye changamoto aje pale aseme mimi bwana nimekabiliwa na changamoto hii na hii. Kama viongozi tutashirikiana tuone tunatatuaje. Si tumeelewana ndugu zangu? Jengo la CCM ni jengo la kutatua changamoto za vijana. Sasa kama sisi tumekuja kusoma, kwa maana kwamba sisi kwanza ni wazalendo, lakini jambo jingine tunaendelea kumwenzi baba wa taifa kwa sababu tunaendelea kukimbiza nini? Tunakimbiza nini? Na ndugu zangu wananong'oneza hapa, wanasema mtu anayesoma anakimbiza vitu vikuu viwili, umaskini na ujinga. Kwa hiyo jipigieni makofi kwa sababu nyinyi mnakimbiza adui hao wakuu wa nini? Umaskini na nini? Ujinga. Jipigieni makofi tafadhali. Ndugu zangu, nikiwatazama kama ambavyo wenzangu wamesema, kiumri nyinyi bado wadogo sana, ambapo taifa hili linawategemea kwa kiwango na kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kama nyinyi mnajitoa kutoka majumbani na kuja kusoma, haijalishi mmepitia changamoto gani au mnapitia changamoto gani, mfahamu tu ya kwamba nyinyi ni wazalendo kwa sababu mmeamua kukabiliana na changamoto hizo ambazo zinawakumba na mnakuja darasani kwa ajili ya kusoma, ambapo kesho na kesho kutwa nyinyi mnaenda kuwa viongozi, kwa sababu viongozi waliopo sasa hivi wanategemea wao watafika muda watastaafu, watawaacha nyie vijana, na sio vijana tu, na vijana wasomi kwenda kushika nafasi mbalimbali.